Naam, tuelekee mkoani Kagera ambapo wavuvi watatu wamekufa maji wakati wakivua samaki katika eneo la Ziwa Viktoria, eneo la Nyamukazi, manispaa Bukoba mkoani Kagera, baada ya chombo walichokuwa wakitumia kupigwa na upepo mkali wakati wakiendelea na shughuli ya uvuvi. Ndugu wavuvi hao wamesema kuwa ndugu zao walipotea siku ya Ijumaa katika mwalo wa Nyamukazi na miili yao imepatikana baada ya jitihada za kuwatafuta kufanywa na wakazi wa eneo hilo. Taarifa zaidi na Charles Mobea.
Wa marehemu hao wakiwa katika mwalo wa Nyamkazi, ambapo kazi ya kutafuta miili ya watu watatu waliopotea na baadaye kugundulika kuzama toka siku ya Ijumaa imemalizika kwa miili yote mitatu kupatikana kutokana na jitihada za wavuvi, ndugu za marehemu na uongozi wa eneo hilo. Katika tukio hilo, ndugu marehemu na mashuhuda wamesema chanzo cha vifo hivyo ni upepo mkali uliosababisha kuzama kwa mtumbwi waliokuwa nao marehemu hao.
Yaani na maana mawimbi yalikuwa nani, wimbi lilikuwa kubwa mpaka ikafikia hatua kupiga ile nani boti likapasuka, ndio wakawa wamedondoka katika maji ya karibu, ikawa imetokea hivyo mpaka kufikia hatua ya kifo chake.
Baada ya kufika hapa, tukawa tunatafuta maiti. Siku ya jana jioni tukampata mmoja, usiku tukampata wa pili, leo asubuhi tukampata mtu wa tatu. Ndio hapa mnapotuona.
Ndugu yangu alitoka nyumbani akaja hapa, akawa wameenda ziwani. Walipoenda ziwani akawa anapiga vya kokoro. Walipomaliza vya kupiga kokoro wakavuta vizuri, walipomaliza kuvuta ndio wakapeleka kule samaki. Walipopeleka samaki ndio walipozamia.
Mwenyekiti wa mtaa wa Nyamkazi Anderson Lazaro anaelezea hatua alizochukua baada ya kupata taarifa ya kuzama kwa watu hao.
Tulipata taarifa kwamba watu wamepata ajali, walikuwa wanapiga kelele majini. Sasa baada ya kupata taarifa hizo, mimi nilienda nilitafuta wenzangu wa BMU, viongozi wenzangu wa mtaa, tukaenda pale tukaangalia tukio, kwa sababu upepo ni mkali. Baadaye watu wakaona makasia pembeni ya makasia. Baada ya kuona makasia tukajua kwamba watu wenzetu wamekufa nini, wamekufa maji. Nilichofanya nienda polisi Marini nikatoa taarifa.
Diwani wa kata ya Bukoba Jimmy Mwakyoma akaitaka manispaa ya Bukoba kupitia idara ya uvuvi kufanya ukaguzi kwa mitumbwi yote kuona kama ina vifaa vya kujikinga na majanga kama hayo.
Hao vijana walikuwa ni waajiriwa, kwamba wanafanya kazi za matajiri. Matajiri wale hawawapi vifaa vya kujikinga na ajali. Nadhani sasa hebu tuchukue hatua sasa kwamba manispaa wajaribu kuhakikisha kwamba wavuvi wote kwenye vyombo vyao vya uvuvi wawe na vifaa vya kujiokolea wakati wa majanga kama haya.
Watu waliopoteza maisha katika ajali hiyo ya majini ni pamoja na Steven Matungwa, Separatus Pius pamoja na Sostenes Audax ambao wote ni wakazi wa wilaya ya Bukoba. Charles Mubea, TBC, Bukoba.